Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi ja'ala makarima al-akhlaqi fi asna al-maqamat wa arfa'u darajatuha ila a'la ad-darajat, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ja'ala husnul khulqi afdalu shay'in yud'u fil mizan, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-qa'il bu'ithtu li utammima makarima al-akhlaq. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ayuha almustami'un alkiram, tunamshukuru Allah jalla jalalu kutuwafikia kwa neema yake na utukufu wake leo kutujalia tukiendelea katika taamulati ya suratu Yusuf, na tulifika katika aya 12 tulipoona ndugu zake Yusuf walivyokuwa wakimng'ang'ania baba yao. A'udhu billahi minash shaitani rajim, arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Arsilhu ma'ana, tuachie awe na sisi kesho tutakapotoka kwenda malisho ya wanyama wetu. Yarta wa yal'ab, apate kutembea, apumbae, afurahike, acheze kwa kushindana, mfano wake miongoni mwa michezo inayofaa. Wa inna lahu lahafidhun, na sisi ni wenye kutunza na kila unalomwogopea. Haya maneno walisema watoto wa Saidina Yaqub, na walisema kwa sababu ya hila, walisema kwa sababu ya ubaya. Na tumeona Saidina Yusuf alayhi salatu wassalam katika zile faida nilikuwa nimezitaja katika aya hii, alfaidatu arrahmiyatu alkubra, nayo ni faraji, faida kubwa ya rehma, nayo ni faraja. Lutfullah yasbiqu albala, upole wa Allah hutangulia balaa. La yakhlu zamanu min ahli alkhair, hakuna wakati usokuwa na watu wa khairi. Haya mambo yote nilisema. Na vile vile aljubu alladhi turma fihi huwa sallamuka lilizzi, kisima unachotupwa ndani yake ndio ngazi yako ya kwenda katika heshima. Kwa hiyo waliomba wamchukue kwa baba yao. Na hapa katika tazkiyatun nafs, katika usafishaji wa nafsi, basi kuna kitu kinaitwa arraja, matumaini. La tayas fil jubbi, maana yake usikate tamaa ukitiwa kisimani. Na almarad alyasu inda shidda, katika maradhi yani ugonjwa ni kukata tamaa wakati wa shida. Kwa hiyo mwanadamu hufai kukata tamaa, na Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa hafai kukata tamaa. Na katika maradhi, ugonjwa, maradhi ya kukata tamaa, dawa yake ghayabatil jubbi tariqul izz, kisima kisichoonekana chini yake ni njia ya heshima. Kwa hiyo hawa watu wanamwambia baba yao, arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, tuachie sisi kesho twende naye apate kucheza, afurahike, roho yake itulie. Wanamwambia maneno haya Sayyidina Yaqub alayhi salam. Yaqub akawaambia, qala inni la yahzununi an tadhhabu bi wa akhafu an yakulahu dhibu wa antum anhu ghafilun. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bi, Yaqub alisema hakika nafsi yangu itaniuma akiepukana na mimi na mkaenda naye uko katika malishoni, katika sehemu ya vyakula. Wa akhafu an yakulahu dhib, na mimi nachelea asijakaliwa na mbwa mwitu. Wa antum anhu ghafilun, hali mkiwa kwenye shughuli zenu mmeghafilika na yeye. Hapa wale watoto katika njia walikuwa hawajui kama mbwa mwitu anaweza akawashambulia mpaka likafikia jambo kama hilo. Kwa hiyo wakamdanganya baba yao kwa kutumia njia za shetani.
Kumbe wao mpango wao kwenda kumtia katika nini? Katika kisima. Na vile vile baba yao akasema hili jambo linanihuzunisha. Sayyidina Yaqub maskini hajui kile ambacho kinachoendelea kwa watoto wake. Subhanallah, ni jambo la ajabu sana, ni jambo sana la kusikitisha, jambo pia la kusononesha, jambo la kuhuzunisha mno, ndugu zangu Waislamu. Vipi mtu anamchukua ndugu yake anamtupa kwenye kisima bila ya kujali, bila ya kufikiria, bila ya kuwaza? Qalu, wakasema ndugu zake Yusuf, la in akalahu dhibu wa nahnu usba, walisema kumwambia baba yao, ikiwa mbwa mwitu atamla, wa nahnu usba, na hali sisi ni kikundi chenye nguvu, miongoni mwetu iko Yakhudha, akija ukelele mmoja tu, inna idhan la khasirun, sisi wakati huo tutakuwa ni wenye kupata hasara, hatuna wema wa sampuli yoyote, hakuna manufaa yote yanayotarajiwa kutoka kwetu. Basi Sayyidina Yaqub akamchukua mwanawe Yusuf akamvisha kanzu, ile kanzu iliyotoka peponi. Walaqaba Yaqubu jabina Yusuf, Sayyidina Yaqub akashum katika kipaji cha uso cha mwanawe. Mwenyezi Mungu anatuambia, anatusimulia, huyu bwana alikuwa hajui kama itapita miaka 40 bila kukutana na mwanawe. Ndio Allahu akhfa safahata almaqadir litantadhima masaliki alhaya. Allah anaficha ukurasa wa makadirio baadhi ya wakati ili maisha yapate kwenda vizuri, yaweze kutokea yale ambayo alikuwa ameyapanga. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljub wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Falamma dhahabu bihi, hapo baba yao akawaachia wawe naye, walipokwenda na yeye dhahabu bi, wakaamua kumtupa ndani ya kisima, na wakafanya hivyo, ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljub wa wahayna ilayhi. Basi Allah anasema na hapo tukamletea wahi Yusuf, latunabbi'annahum biamrihim hadha, utawaambia ndugu zako mbeleni kuhusu kitendo chao hiki, wa hum la yashurun, kitendo hicho walichokufanyia na hali wao hawakitambui. Utawapa taarifa. Sijui tumefahamiana. Wallahi ma qara'aha makrubun illa faraja Allahu anhu. Sura hii haisomi mtu yoyote mwenye shida, mwenye dhiki, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa faraja. Hadhihi suratu Yusuf, suratu sabr wal jabr. Sura hii suratu Yusuf ni sura ya kuunga. Yusuf fil jubi wa wahyu Allah la, Yusuf kisimani na wahyi wa Allah uko kwake. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya hii, walipokuwa wamekwenda nayo, dhahabu bihi, walipokwenda na yeye Yusuf, qalbu Yusuf yartajif, moyo wa Yusuf unatetemeka. Walakin Allah ma, lakini Allah yuko na yeye. Ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljub, wakakubali kumpata ndani ya kisima, kumtia ndani ya kisima. Dhulmatu fawqa dhulma, giza juu ya giza. Dhulmatul layl wa dhulmatul jub wa dhulmatul khawf, giza la usiku, giza la kisima, giza la hofu. Wa auhaina ilai, na tulimfunulia. Allahu la yansa abda, kuwa Allah hamsahau mja wake. Fi ahlaki dhuruf yaati alwahy. Kwa hiyo katika hali ngumu zaidi ndipo wahai unakuja. Latunabbiannahum biamrihim hadha, hakika utawaambia baadaye juu ya kitendo chao hiki. Bushra liizzi ba'da dhul, hii ni bishara ya heshima baada ya udhalili. Satakunu anta alaziz, utakuwa wewe ndo mwenye heshima. La ilaha illa Allah, lasna rabbu siwak wala maabudu, raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Subhanallahi adada khalqi Wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Kwa hiyo anasema bushra al-izz ba'da dhul satakun anta al-aziz wa hum la yashurun, na wao hawatajua. Allahu yudabbiru wa hum yamkurun, Allah anapanga na wao wanafanya hila. Wajau abahum inshaan yabkun, wakamjia baba yao jioni wakilia. Dumuu tamasih, machozi ya mamba yale. Yamthiluna alhuzn, wanajigamba huzuni, wanazusha huzuni ya uongo. Sijui tumefahamiana eh? La ilaha illa Allah. Hapa kuna alfaidatu aljabriyatu alkubra, faida kubwa ya kujibiwa wakati wa karb wa shida. Fi qa'ri aljub yati wahyullah, katika kina cha kisima ndipo wahai wa Allah unakuja. Faida ya kwanza katika shida, lakini Allah ndio yuko pamoja na wewe. Faida ya pili, kullu dhulmatin waraaha nur, kila giza nyuma yake fahamu kuna nuru. Na faida ya tatu, wallahu yutmainu lmakrub, Allah humtuliza mwenye huzuni. Daima Allah hawezi kumwacha mtu mwenye huzuni. Ya sahiba alham innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farija Allahu. Ewe mwenye huzuni usihuzunike, Allah atakupa faraja. Tazkiyatu nafs, tumanina, usafishaji wa nafs, kuna utulivu. In kunta fil jub fallahu yuhi ilaik. Ndugu yangu na wewe unaonisikiliza, kama uko kwenye kisima, lakini Allah atakutuliza tu insha Allah. Almarad alkhawfu fi dhulma, ugonjwa ni pale kuwa na hofu gizani. Ana wahdi fi hadhihi almushkila, unaposema mimi peke yangu kwenye mtihani huu. Dawa wa auhaina ilaihi, ndio dawa yako. Lasta wahdaka, Allahu maak. Huwezi peke yako kuwa, sio huko peke yako, Allah yuko pamoja na wewe. Maradhi ya pili, alyas min nihayatul karb, ugonjwa wa pili kukata tamaa na mwisho wa shida. Lan akhruju min huna, pale ambapo naposema siwezi kutoka tena, dawa yake latunabbiannahum biamrihim, hakika tutawaambia baada yake. Satansuru, utashinda wewe, utashinda. Kwa hiyo hapa kuna kaida khalifatil jabr, kuna kanuni ya kujibiwa. Indhaqa biyaljubu fallahu yuwassiuhu biwahi, ikiwa kisima kimenibana basi Allah atakipanua kwa wahai wake. Alwajibu alfauriyu, wajibu wa haraka. Alan, muda huu ndugu yangu na unisikiliza, dhaa yadak ala qalbik, weka mkono wako katika kifua chako. Waqul Allahu latifun biibadi, sema mara tatu, Allahu latifun biibadi. Ibki baina yadillah kama baka Yusuf, lia mbele ya Allah kama alivyolia Sayyidina Yusuf alayhi salam kwa matatizo yako, shida zako. Ndio maana kusomea na Qur'ani hizi. Uktub bidami tumaanina, ana khalifatullah majburul khatir, andika, sema mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui tumeelewana. Alhamdulillah, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie khairi. Hal sha'arta alana anna Allah yuhi ilaik la tahzan. Ewe ndugu yangu, je, umehisi sasa hivi kwamba Allah anakufunulia? Usihuzunike. Basi hawa wakaja kwa baba yao, wajau ala qamisihi bidamin kadhibin jahiza, wakaja na kanzu ya urongo ambayo wameipaka damu, si damu ya Sayyidina Yusuf, ni damu lakini sio damu ya Sayyidina Yusuf. Dumuu Yaqub tanzilu la tatawaqaf ba'da aljubbi yati al-ikhtibaru al-ab. Baada ya kisima sasa kunakuja machozi ya Yaqub yanatiririka, hatusimami. Baada ya kisima kunakuja mtihani wa baba hapa. Baba anapitia mtihani mkubwa kuhusu mwanawe Yusuf alayhi salatu wassalam, kuhusu hali anayokutana nayo. Wajau abahu min sha'ani yabkun, wakaja ndugu zake Yusuf Kwa baba yao mwanzo wa usiku, kipindi cha ishai, huku wanalia na wanajionyesha wana masikitiko ya msiba. Lakini haya yatakuwa mazungumzo yetu katika darsa inayokuja insha Allah. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu alamu ahkam, Allah ndo mjuzi na mwenye hikma. Walhamdulillahi rabbil alamin.